Sana mtazamaji wa M15 TV, niko na mchungaji, shabiki na mwanachama wa Simba Sport Club. Tunazungumza mengi ambayo yanayohusu Simba. Karibu sana, tuko hapa Mnazi Mmoja, sehemu ambayo inajulikana kama Kabuli Moja. Mchungaji,
Ah, Mungu ni mwema sana.
mambo yanakwenda?
Kwanza nimefurahi kukuona.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina, unazidi kupendeza tu. Unakula nini kwanza?
Shukuru sana.
Eh?
Ugali.
Ugali.
Unakula nini?
Ah, sasa hivi unapendeza sana.
Mfungo pia.
Alafu hujaelewa kitu kingine. Kuna vijana wanakujua leo. Unajua mimi nimeweza kujua toka siku nyingi sana. Hao wamekujua juzi tu. Una muda mrefu kwenye hii kampuni. Kwa hiyo mimi nakujua tokea mwanzo mpaka sasa hivi. Ndio maana sasa hivi unapendeza. Ule mpato usimwache.
Sawa, mwachi. Mchungaji bwana, Simba Sport Club imeendelea kuimarika vizuri kweli kweli. Bila shaka na wewe unaliona hilo.
Kuna vitu tumeanza kuimprove. Wachezaji wapya waliokuja Simba wameanza kuiheshimisha Simba. Kuna hatua moja tumepiga. Tulikotoka na tulipo sasa hivi tunazidi kuimarika.
Vinazidi au maombi yako yanachangia?
Ni maombi pamoja na uongozi. Uongozi umefanya kazi nzuri sana kuleta wachezaji wapya. Unajua dirisha dogo wachezaji wamekuja karibu 7. Hao kidogo wamejaribu kuipush Simba ilivyokuwa na sasa hivi ni tofauti. Na tungeomba usajili unaokuja walete wachezaji kama hawa ili Simba izidi kuwa imara zaidi kuliko ilivyokuwa sasa hivi. Kwa sababu sasa hivi tuko vizuri, lakini sio ya asilimia ile tunaijua. Ni
Sasa hivi sio kama mngeacha tu hapa hapa waendelee hawa kwanza au
hapana, lazima walete watu wengine ili waungane na hao waliopo. Ili tukupata kitu kamili. Ili tunapoenda kwenye shirikisho au klabu bingwa barani Afrika tuende na timu ambayo itakuwa strong.
kamilika.
Yeah, tuwe strong zaidi. Na tumejipima kwa kupitia Yanga, tumeanza kujipata. Ujue lazima ujipime kwa bingwa mtetezi na ukijipima kwa Yanga unakuja kupata jibu kwamba timu yangu iko katika level gani.
Kwa hiyo Yanga ndio kipimo chenu.
Yeah, kwa sababu ametufunga mara 6 mfululizo na amechukua ubingwa mara 4 mfululizo. Kwa hiyo ni kipimo chetu, ni kipimo, huwezi kukataa.
Hii ya tano sasa. Hii itakuwa ya tano mfululizo.
Hii ya safari hachukui. Hachukui kwa sababu zipi zifuatazo? Yanga tuacha pointi hizi 5. Sisi mechi inayofuata tutamfunga. Mechi, yeah, tunaenda kuchezea Pemba Bombani.
Kimbia.
Naweza kuchezea Pemba Bombani. Mechi inayofuata Yanga atacheza na Azam. Yanga atapoteza, Simba bingwa. Ni hesabu ndogo tu. Wala hitaji yeye kupiga story nyingi.
Kumbe ya Azam mnaipigia sana.
Tunapiga hesabu ile, lazima Yanga afe.
Na Yanga hawezi kutoboa pale kwa.
Pale hawezi kutoka, hawezi kutoka.
Kwa hapa na kwa bado amezidiwa tena pointi moja.
Ya hiyo hiyo tunaenda kwa hiyo ndio tunachukua ubingwa hiyo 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 moja hiyo.
Walivyowafanyia msimu.
Kama tufanya msimu uliopita, hiyo pointi moja inaenda kubeba ubingwa. Ni hesabu ndogo tu, unapewa kifupi alafu jibu unapata.
Alafu kweli hesabu mimi nimeshaiona shortcut ya.
Umeshaiona eh? Shortcut wala utagusu useme tu itakuwa hivi.
Pinde nini?
Kutumia calculator sio na nini
Hapo mnakaza michezo yenu yote.
Kuanzia kesho kutwa mechi na Singida. Najua Singida atakaza sana meno, lakini sisi hiyo mechi tunashinda kwa sababu ifuatazo. Kwa kiwango ambacho Simba amekionyesha mechi na Yanga, hizi mechi mbili alizocheza hapa, Singida mwenyewe kashaingia na mchecheto. Unajua timu zingine inaweza kafungwa mtu akitegemea kwamba hii timu sasa hivi inafungika tu. Ila kwa mziki ambao umeuona, Singida wenyewe hiyo mechi inayofuata anajua hiyo mechi tunaenda kupoteza. Kwa hiyo wana Simba wala sio na wasiwasi. Mwaka huu ni wa kwetu. Wasikate tamaa na timu yao. Hiyo ndio timu yao, hamna timu nyingine zaidi ya hii. Timu hii ni ya wana Simba. Wasikate tamaa, waipiganie mpaka tone la mwisho. Kwa hiyo sisi tunategemea Simba mwaka huu kuchukua ubingwa wa kombe la klabu bingwa na kombe la shirikisho la.
Sawa, mchungaji, umesema ukweli kwamba Simba sasa hivi imebadilika ilivyokuwa na sasa iko tofauti. Kwa namna ambavyo Simba inafanya vizuri haiachi kusemwa pia. Baada ya mchezo wenu tu dhidi ya mtani wenu Yanga kumalizika, yapo mengi ambayo yalitokea na adhabu ambazo zilitokea pia umeona. Na bila shaka umeshuhudia hata kwenye mitandao ya kijamii kuna media ambayo imefanya mahojiano na meneja wa uwanja wa kule wa New Amani. Amesema vitu vingi ambavyo mliviandikia nyie kwenye ukurasa wenu, lakini amefafanua kwamba sio vya kweli vile vyote, kuanzia kwenye mashimo, lakini pia mchezaji wenu ambaye alimwaga vimiminika pale uwanjani, nyasi zimeathirika kwenye kila ambacho kimetokea. Bila shaka umemsikiliza meneja kila ambacho amekizungumza. Kumbe Simba na nyie mna tabia kama hizi bwana.
Meneja alichofanya yeye ni kujitetea.
Ongopea. Amejitetea.
Mpaka kama yale mashimo ya ndani kasema yale mashimo yale yalikuwepo kwa ajili sio ya nini sijui. Kajitetea.
Ya kamera.
Kwamba kwa ajili ya kamera. Ile namba moja. Pili, uwezo ukamwaga vitu vimiminika mpaka majani yakakauka. Ha, hizo dawa za
Ila unakataa.
hiyo hiyo hapana. Hizo hata kama hizo ni dawa, hizo dawa za design gani?
Kwa kali.
Basi itakuwa dawa zile za nani za mimea. Yaani majani yamekauka kabisa, sasa tumemwaga dawa ikatusingizia parefu. Yule angesema tu kuna vitu aliharibu, lakini kusema eti majani yamekauka, eti tumemwaga vitu vimiminika. Ina maana basi tulibeba dawa za nani zile za kuua wadudu.
Za kuua wadudu za magugu.
Zinazuia Yanga asicheze vizuri.
Kwa hiyo mimi manager ameanza kujitetea, lakini Simba hawezi kufikia level ile. Simba ni timu kubwa, imefanya mambo makubwa. Haiwezi kufikia ikafanya mambo kama yale. Yaani tunamwaga dawa eti mpaka majani yanakauka. Dawa gani hizo? Sio.
Umeona?
Ni sababu tu tunatafuta sababu kwa sababu tulisema vile na anajaribu kujitetea.
Mchungaji, wewe hujaziona zile nyasi?
Zile nyasi nimeziona, lakini sio kweli.
Kauka zijakauka.
Zimekauka, lakini sio Simba. Wanaitetea, wanajaribu kuchafua tu taswira ya Simba. Sio Simba kwamba wamefanya tukio kama lile. Kwa hiyo kuna mambo mengi, unajua Simba ni timu kubwa. Ikishaonekana kama inataka kuinuka ndio mambo mengi
Yanaibuka mambo mengi.
Kama Yanga. Yanga ushaona anataka kuzidiwa lazima aanze kulalamika. Mfano, sasa hivi amepeka barua bodi ya ligi kwamba wapewe ufafanuzi kwa nini huyu akafungiwa hivi, huyu kafungiwa hivi.
Adhabu zinakuwa tofauti.
Tofauti. Zile ni dalili za Yanga kufanya nini? Yanga kufeli. Yanga akishaanza kufeli ndo anatafuta sehemu ya kuangukia.
Nawajua.
Yeah, na tunajua sababu nini. Mimi najiuliza swali, je, ingekuwa lile goli la Simba ndo Yanga wamekataliwa ingekweje? Tusingelala sisi. Lakini sisi ni watu wa mpira, sisi ni wastaarabu, watu wa Simba.
Mnakubali.
Tunaamua tu kuachana nao. Tambwe ameamua kufungaga goli la mkono, sisi tukaamua kushiti tu. La mkono kabisa kafunga hivi. Lakini Yanga ingekuwa imefanywa matukio na ligi ingesimama mpaka sasa hivi. Ligi ingesimama, Yanga watata. Ligi ingesimama. Lakini sisi ni watu wa mpira, sisi ni watu tumeletwa kwa ajili ya kucheza mpira, tujaletwa kwa ajili ya malalamiko. Yanga kwa ajili ya malalamiko. Kila kitu wanaona anaonewa. Hasa kama sasa hivi hapa wameonewa kitu gani? Mimi ndio maana narudi tu narudi najiuliza. Ilingekuwa lile goli la Simba clear kabisa limefungwa, alafu Yanga ndo kanyimwa. We. Nchi ligi isingeendelea kwanza hata hivi.
Ingesimama kidogo.
Ingesimama. Lakini
kwao inakuwa hivyo na nyie kwenu inakuwa tofauti.
Utofauti, kuna timu ya mpira na timu nyingine sio ya mpira. Simba ni timu ya mpira, ni timu ya wastaarabu. Ndio maana unakuta mambo kama hayo ambayo kuyaachia tu majukumu viongozi watakaofanya. Simba hawajawahi kutoka kwenda bodi ya ligi kwenda kulalamika. Wanalalamikia nje tu huko. Na hiyo kusema Yanga wao na barua juu. Na watoe ufafanuzi na wametoa maelekezo watoe ufafanuzi. Hiyo kitu ni mbaya sana kwenye mpira wetu, sio kitu kizuri. Yeah.
Kubaliani naye.
Na sikipendi kwa sababu Yanga anatuharibia ligi yetu. Yanga anatuharibia ligi kutokana na nini? Sasa hivi kashaanza malalamiko hivi. Yote haya ni kuambia, ni kuwaweka watu sawa kwamba Yanga hali yake sio nzuri. Na anakoelekea sio kuzuri. Yanga sana anachungulia. Mbona kama kesho tukimfunga Azam, Yanga ndo atazidi kupoteana.
Tukimfunga tena?
Tukimfunga nani?
Singida.
Singida, Yanga atazidi kupoteana kwa sababu malengo yake yote anajua Azam nani Singida atatuzuia. Lakini angalia ikicheza na Singida. Kikosi cha pili kinachezeshwa au kikosi cha kwanza kikicheza ndio hivyo tu unavyoona. Wale ni ndugu.
Na wachezaji washafunguliwa wale.
We.
Na katikati na Aucho pale.
Yanga imeweka Singida ambayo kucheza kikosi cha pili na Yanga. Yanga akashinda sio goli 3 sio goli 4. Kwa hiyo Yanga na Singida lao ni hili ni moja miaka yote. Ni mtu na ndugu yake. Kwa hiyo sisi kesho kutwa Sisi hatuna ndugu.
hamna ndugu kwenye ligi.
Si ligi yote watu wanatukamia. Mimi mechi zote angalia. Wewe angalia mechi ya kesho kutwa atafunga atangata meno yule, huwezi kuamini kwamba ndio Singida unamjua wewe. Atangata, lakini tutamfunga kutoka na kiwango. Hivi mimi kesho mapema naondoka.
Unaenda Singida.
Naenda Singida kama kawaida.
Namna ambavyo wanang'ata.
Cha kwanza naenda kuombea uwanja. Pili, Kama kawaida kama nilivyoenda Zanzibar.
Fika tu hapo.
Zanzibar nimeenda nimevuka maji, tumepata sare, nikumshukuru Mungu.
Maombi.
Sasa hivi ni maombi kwa kwenda mbele. Wanaodharau wadharau, lakini mimi nitaendelea kufanya na maombi mpaka mwisho. Na hili natoa tangazo. Mechi inayofuata ya Singida na Simba ni mechi ambayo tukishinda tu Simba bingwa.
Singida.
Hiyo ndio Simba bingwa. Hizi zingine jepesi za kina Yanga, za kina Yanga mziki simeona Zanzibar. Mpaka watu wananyosha mkono hivi nataka kutoka wanaambia endelea. Hiyo ndio Simba nayokuambia mimi. Hii Simba sasa hivi wewe una roho ngumu. Hasa kuna huyo mtu aliyepewa gari juzi huyu anaitwa Innocent nani sijui. Olemba sijui. Alafu kazungusha alivyozungusha na Yanga juzi, alafu na juzi na kazungusha mechi na 19 9 wanaita. Kazungusha ile katikati. Alafu huko kina Ura kinatokea huko kina Beseme sio kina nani sijui hao. Hii Simba, hiyo Simba mimi sijawahi kuona.
Sijawahi kuiona.
Sijawahi kuona. Alafu Simba hahitaji hata striker.
Anafunga Hata wewe.
Hata striker hahitaji hata striker. Mfumo ule unaotumiwa ule wa mwalimu ule ni mfumo hatari sana na timu nyingi sana zitasumbuka. Kama Yanga alinyosha mikono hivi, Yanga alikuwa anahemewa hapa.
Wewe ni nani? Mchungaji. Ndio maana sasa unanenepa.
Diarra dakika za mwisho Diarra akanyosha mkono ile atoke, watu wakamwambia wewe endelea. Akaanza kupoza mashambulizi. Kila saa mpira huu hapa. Kila wanatumana wanambia bwana kamkabe yule bwana anaitwa Aura, akamwambia Aura anatoka upande ule kule anatusumbua. Kwa hiyo bwana cha kufanya hapa sisi tuvumilie tu. Ndio ile kila saa anatolea mpira huku, anatolea mpira huku. Kweli siku ile alistahili kuwa man the match ya kwa sababu mpaka dakika 20 shughuli Yanga waliiona. Mpaka half time Yanga alistahili kufunga goli 3, lakini umahiri wa kipa ndio ulifanikisha Yanga asipate, Simba asipate goli. Haya, goli la mwalimu, bonge la goli. Bonge la goli. Huyo lazima nikawa mkavu. Kawa mkavu kabisa, anasema sio goli. Mimi mpaka nashindwa kuelewa ule ukavu siko utoa wapi. Mimi sijaelewa, katumwa, kajiagiza yeye mwenyewe.
Katumwa kajiagiza yeye mwenyewe, sijajua anasema sio goli. Lazima nikamfuata ndugu yangu. Mimi naona kama mbona kama goli. Anasema mimi bwana nikisema ni goli watanipiga kwa sababu mwanzo nishakataa. Kwa hiyo kwa ni komate sio goli. Basi masaa 72 waliokaa wakaja kutuambia bwana tunamfungia yule referee, yule linesman. Sio referee, linesman miezi 6 kwa sababu alikataa goli halali. Kwa hiyo sheria hizi zinatuumiza sana sisi. Yaani goli huku mtu anafungiwa afu sisi tumekosa ushindi. Alafu mamlaka inaweza kutamka kwamba ni goli halali. Hii haileti picha nzuri. Tumekoseshwa ushindi. Mimi mpaka leo ile goli, kwa kweli goli kila nikilikumbuka roho inaniuma sana.
Pole sana.
Sana.
Asante.
Usimeme usiendelee sana kwa sababu naona hata machozi yanaanza akaja.
Pole sana.
Ile goli imeniuma sana.
Asante sana.
Tungebakisha point hizi. Tungebakisha point hizi mbili lakini sasa ndio hivyo tena. Da.
Pole sana, nashukuru sana mchungaji.
Asante sana. Mungu awabariki.
Sawa.